Sasa Simba hapo imeingiaje?
Taifa na vya ndani. Simba si ndio mnasema mpinzani wetu? Au Simba sio mpinzani wetu sasa? Mpinzani wetu Coast. Ndio naingiza Simba kwa sababu ni ex wangu. Sometimes namzungumzia vibaya na vizuri. Ni tena ex wangu yule aliyokonda kama anavyosema mbwa huyu. Kwa hiyo Simba ndio timu ambayo ilikuwa inanipa mimi ushindani. Sasa hivi Simba naifunga nje ndani. Yaani mimi Simba kama mtu anadumbukia kama boya alipo kwenye maji unalivuta hata na kidole kimoja linakuja. Yaani sipate shida sasa hivi.
Kwa sasa hivi ni ataota kufika pale juu Simba.
Ataota, na hii yote ni kwa sababu ya mfumo wao, hawajafanya mifumo vizuri. Wanachukua wachezaji wa shilingi 7,000. Hebu mimi na kitu kimoja tunasema, hebu jamii nielewe kwanza. Hii timu wampe Kigwangalla. Wakimpa Hamisi Kigwangalla hii timu Simba itakuwa nzuri kuliko unavyoitegemea. Amini mimi ninavyokuambia. Hii timu akipewa Kigwangalla ndio timu itakuwa bora kuliko Simba zilizopita, kwa sababu uwezo wao ushaishia hapa. Unajua kuna uwezo timu inafika pap. Kwa hiyo uwezo wa Simba umeishia hapa pap. Wakimpa Kigwangalla anaenda mbele.
Mbele ya Mohamed Tajiri
Kigwangalla unajua ni tajiri sana eh?
kumshinda Mo.
Kigwangalla ni tajiri, ana watu. Kwa sababu Kigwangalla na Wachina wanaweza kuweka Simba katika bilioni 20, wakaipa bilioni 20 Simba, alafu wakaenda vizuri, akampa bilioni 80, bilioni 100. Unajua kuna watu wanasema kwamba tunatoa bilioni 20, lakini sio bilioni 20 ambazo zimewekwa kweli, ni bilioni 20 ambazo zinatajwa mdomoni, ambapo tajiri wao anaweza kusema kwamba anasemaga kabisa mimi Simba naidai bilioni 60, 80, anasema sasa hiyo bilioni 20 kaweka lini? Lakini hao ni mambo ya Simba. Lakini kwamba mimi ninachosikitika hapa ni kwamba mpinzani wangu anapotea. Sasa hivi mimi nacheza najidai peke yangu. Mpinzani wangu sasa hivi anakuja kuwa Coast bwana. Coast full time goli 2-0. Simba full time 7-2. Sasa mpinzani wangu mimi Coast.
Hapa tujakuelewa.
Coast full time dakika 90 kwao, dakika 90 kwangu, 2-0. Simba full time dakika 90 kwao, dakika 90 kwangu, 7-2. Sasa kibonde nani? Maana tunaongea kwa fact kio, au sio? Simba na Coast ni bora. Coast kwa upande wangu mimi amenisumbua Coast kuliko Simba. Simba sasa hivi ni kama tawi letu. Sijui umenielewa?
Benchika anaondoka, una nini la kumwambia?
Benchika anaondoka, Simba watafukuza kocha wa kwanza, kocha wa pili, kocha wa tatu. Tatizo sio kocha. Tatizo nakwambiaje, timu ampe Kigwangalla, makocha atakuwa waondoki. Haya, Simba hii sasa hivi wanamrudisha kocha Mgunda, ndio inakuwa unatoka unaruka hatua unarudi tena 4 nyuma. Unaenda 2 mbele, unarudi nyuma 4. Watampa Mgunda tu na Matola basi. Lakini kwamba watu wakinielewa kwamba timu wampe Kigwangalla watakuja kunielewa baadaye, lakini sasa hivi hawezi kunielewa kwenye upeo mdogo.
Maoni yako kuhusiana na fainali ya leo na kombe la Muungano?
Kombe la Muungano ni kombe la timu 4. Si ndio? Simba aliwekwa nusu finali kwa sababu walijua kwamba wakimweka robo finali kwenda nusu Simba hafikagi nusu hata siku moja. Kwa hiyo wakamwanzishia nusu ili aende finali. Na kweli wamemwanzishia nusu. Sasa robo Simba kacheza na nani? Hebu semeni nyinyi waandishi, robo Simba kacheza na nani? Hakuna. Kwa hiyo wamemwanzishia nusu ili aende finali. Na finali leo na Azam anatolewa.
Kwa hata kombe lile hawachukui.
Wakichukua ili kombe Simba kama hawajachukua, tutaleta kombe lingine linaitwa kombe la ujamaa. Mpaka Simba mwaka huu achukue kombe. Likisha ili kombe Simba hajachukua, linakuja kombe la ujamaa timu 4. Tena anaanza nusu anachezeshwa tena mpaka Simba naye apate kombe. Sisi haiwezekani mai wetu akaondoka bure bure mwaka huu. Mimi sikubali.
Sikaondoka na ngao.
Sawa, ile sinia ambalo sinia linatakiwa lipakuliwe ubwabwa, ndio tunataka bebe kombe ili na ile sinia liviungane kitu kizuri. Ile sinia bwana, hamna kombe pale. Unalibebaje ile ukishangilia hivi? Sinia lile. Lakini kombe unabeba hivi.
Mwenye mlilibeba.
Sikiza ngombe, si ndo mabingwa NBC mara tatu mfululizo tunachukua hili ambalo kombe hili ukichukua unapata thamani zake kama milioni 600. Kwa hiyo ukichukua mara tatu unapata bilioni 1 na milioni 800. Sisi ndo tunalibeba hili kombe. Sisi ndo matajiri. Tukisema matajiri muwe mnatuelewa. Yeah.
Kwa Simba sio matajiri.
Sisi ndo matajiri, tuna makampuni kibao. Wao Simba na kampuni moja tu, Mo Sport, Mo Foundation, Mo sijui Mo Spare, sijui Mo nini, Mo nini, Mo. Lakini sisi tuna kampuni kibao. Haya, sijui nani, maji, sijui mapikipiki, sijui manini. Manini, vitu vingi. Sisi ndo maana kwamba si matajiri. Avic Town tunalipa milioni 300 kwa mwaka. Wao ushangae hakuna kambi bora kama kambi ya Yanga.
Ndio
Avic Town milioni 300 kwa mwaka.
maana mnakopeshwa simu, mnakuja kutukana mitandaoni.
Ni yeye tu alosema kama sisi tunakopeshwa simu. Sisi tukopeshwa simu na kati sisi ndo matajiri. Wao ndo wanakopeshwa.
Kwani simu ameanza kutumia leo?
Unajua watu wenye hasira ni watu wa Simba. Mimi sasa hivi nakuwa sina hasira kwa sababu napata raha. Na miaka mitatu mfululizo napata raha, lazima ninenepe. Najisikia raha kwa hizi raha ninazozipata kwa upande wangu. Dada vipi, uulize hata swali?
Anafurahi tu kuona upo kwenye raha.
Nampa raha, nampa raha, nampa raha. Hebu niulize swali moja.
Nini lakini mume? Wewe endelea kujieleza hapo.
Kasema mume. Mimi jamani, mimi ndo mume. Mke wangu amejifungua mtoto wa kike.
Mashaallah.
Sema basi mashallah. Mke wangu amejifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo hamtamuona uwanjani kwa kipindi hichi. Nipo peke yangu. Kampani mnaruhusiwa.
Anaitwa nani au bado?
Ruby. Mimi ndo majina yangu. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Gold, mtoto wangu wa pili anaitwa Silver, mtoto wangu wa tatu anaitwa Ruby. Majina ya madini ndo majina ambayo yamekaa kwangu mimi. Yeah.
Basi shukrani bwana.
Nashukuru sana.